La mahakama ni kati ya maeneo yaliyoteketezwa moto wakati wa maandamano wiki mbili zilizopita huko Kikuyu. Na sasa wakazi wa eneo bunge la Kikuyu wameamua kuchanga pesa zinazolenga kujenga idara ya mahakama ili wasikose huduma. Mjumbe wetu wa Kiambu ni Gathecha.
Abraham
Kufuatia kuteketezwa kwa mahakama hii ya Kikuyu, wakazi pamoja na wafanyabiashara wamejitokeza kuijengea upya mahakama ingine. Tusikize washikadau tofauti.
Tumeonelea kulingana na vile damage imefanyika kwa koti la Kikuyu, tushikane kama wanabiashara ili tuweze kuanza kujenga upya koti letu ili tuweze kuretain the services of justice, tusije tukafanya hasara kubwa tukifanya maandamano.
Tunajaribu kuitana kama watu wa biashara ili tuweze kuchanga ile kitu kidogo ambayo uko naye, ili tuweze pia kusaidia hii koti yetu iweze kurudi ambaye jinsi ilikuwa hapo awali.
Damage ni kubwa sana, hatuwezi kusema waandamanaji wale wa kawaida ni akina nani, kwa sababu rumors zinatuambia kwamba kuna watu walitoka mbali na wengine karibu, na ungeweza kutambua.
Tumeathirika sana kwa sababu ingawa post 2020 judiciary iliweza kuleta ile digital platform inayoitwa e-filing na tukaweza kufile documents zetu pale, kuna zile process, kila kitu ambacho kina happen kotini, kama hearings na mentions, koti inaweza kunakili kwa kalamu na zile files ziliweza kuchomeka. Kwa hivyo unapata ya kuwa koti inatuambia tuweze kuleta yale makaratasi tulikuwa tumeweka kotini, na kuna zile matters, kwa sababu kesi haiwezi enda kukatwa rufaa, appeal, bila typed proceedings. Na unaona proceedings zimechomeka, kwa hivyo kesi nyingi zitaweza kuanza upya.
Tumeleta maombi hapa Kikuyu Law Court kwa sababu tunataka kujenga Kikuyu Law Court irudi kutoka ile siku ilichomwa, na tumeona ni vizuri sisi kama wafanyabiashara wa Kikuyu tujaribu kusaidia serikali ndio koti yetu irudi. Wengi wetu tungetaka warudi hapa kwa sababu saa zile hii koti inatumika hapa mostly, hata sisi wenye biashara tunapatanga kazi.
Wito umetolewa waandamanaji kujiepusha na uharibifu wa mali ya umma wakati wanaeleza hisia zao kupitia kwa maandamano. Abraham Gathecha, runinga ya NTV kutoka Kikuyu, kaunti ya Kiambu.